Baraka Music.
Music doctor.
Wo, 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 wo.
Shimana Kanso. Talking about Father God goodness and grace. You Vicky, let it go.
Na, na, na. Wema wako na fadhili zinifuate mi. Wema wako na fadhili zinifuate mi.
Na baraka zako na rehema zinifuate mimi. Baraka zako na rehema zinifuate mimi. Zinifuate mimi. Zinifuate. Zinifuate mimi. Zinifuate. Shaka. Usinifuate, fuate, fuate, usinifuate mimi. Usinifuate, fuate, fuate, usinifuate mimi.
Nikitoka nikireturn, nikipatana na mafans, na nikitulia kejani, nahisi kama niko fine. Nikitoka nikireturn, nikipatana na mafans, na nikitulia kejani, nahisi kama niko fine. Wema wako na fadhili zinifuate mi. Wema wako na fadhili zinifuate mi.
Na baraka zako na rehema zinifuate mimi. Baraka zako na rehema zinifuate mimi. Zinifuate mimi. Zinifuate. Zinifuate mimi. Zinifuate. Shaka. Usinifuate, fuate, fuate, usinifuate mimi. Usinifuate, fuate, fuate, usinifuate mimi. Yo, blessings inanifuata, fuata, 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 fuata. Devil akitry kunifuata mimi nakata. Enemies fuata tabu goda na waskata. Enemies fuata tabu goda na waskata. Music doctor na baraka. Who win my soul kwake Christ ndo tunataka. Vile tunatalk na pia vile si tunaka. Vile tunatalk na pia vile si tunaka.
Wacha uwepo wako ufikie wale, wacha baraka zako uzifikie wale. Wacha uwepo wako ufikie wale, wacha baraka zako uzifikie wale. Wema wako na fadhili zinifuate mi. Wema wako na fadhili zinifuate mi.
Na baraka zako na rehema zinifuate mimi. Baraka zako na rehema zinifuate mimi. Zinifuate mimi. Zinifuate. Zinifuate mimi. Zinifuate. Shaka. Usinifuate, fuate, fuate, usinifuate mimi.
Zinifuate, fuate, fuate, zinifuate mimi.
Usinifuate, fuate, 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 fuate mimi. Oh, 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 oh.
Zinifuate, fuate, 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 zinifuate mimi.
Hey. Zinifuate mimi. Zinifuate. Zinifuate mimi.
Wo, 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 wo.
Zinifuate. Shaka.
Na, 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 na.
Fuate, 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 fuate.
Wo, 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 wo. Na, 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 na. Wo, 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 wo.
Easy.
Vicky Bandes. Simba Sound Production.
Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Maita mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na gwĩtĩkia.
Amen.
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 Kabla hujaketi chini, unapoketi chini, nataka tu mwambie Bwana, pokea sifa,
Ũtanaikara thĩ, ngwenda wĩre Ngai amũkĩra ũgoci
pokea sifa na utukufu.
na riri.
Simwambie tu Bwana, pokea sifa na utukufu, au umetenda kwangu, umetendea jamii yangu.
Ĩra Ngai amũkĩra ũgoci na riri. Nĩ wĩkĩte kũrĩ niĩ, nĩ ũteithĩtie bamĩrĩ yakwa.
Simwambie tu apokee sifa.
Mwĩre amũkĩre ũgoci.
Si Bwana apokee sifa, wapendwa? Si apokee utukufu?
Ndiyo. Amen.
Si ni Mungu wetu huyu?
Yes.
Si ndiye ametusaidia?
Amen.
Atumwambie Bwana, pokea sifa. Kwani tunaweza kumpa nini lingine?
Mwathani amũkĩre ũgoci. Nĩguo.
Tumwambie Bwana, pokea sifa na utukufu.
Pokea sifa Bwana ona utukufu. Ndiyo Bwana.
Umetutendea, pokea sifa kwa sababu ya jamii zetu, kwa jina la Yesu, amen.
Ndiyo Jehova. Yes. Nĩguo. Amen. Yes.
So tuketi chini.
Nĩ tũikare thĩ.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
Nĩndĩragoca Ngai mũno.
Kama ningeulizwa ningetaka kufanya nini leo,
Ingĩũrio ingĩenda gwĩka atĩa ũmũthĩ,
ningetumia ibada hii
nĩ ingĩahũthĩra ibada ĩno
kumwambia Mungu mambo haya mawili tu:
kwĩra Ngai maũndũ maya merĩ: amũkĩra ũgoci ona riri.
pokea sifa na utukufu. Kama ningeulizwa tu ningetaka nini katika hii ibada,
Ingĩũrio ingĩenda kĩ thĩinĩ wa ibada ĩno, Amen.
Atukuzwe Yesu. Ningetumia muda wangu wote
Ingĩahũthĩra ihinda rĩakwa rĩothe gũkorwo mbere ya Ngai, kũmwĩra amũkĩra ũgoci ona riri,
kuwa tu mbele za Bwana, nimwambie pokea sifa na utukufu, kwa sababu matendo ya Mungu, wapendwa,
nĩ tondũ mawĩko ma Ngai endwa nĩ mageganagia na nĩ makenanagia.
yanashangaza na yanafurahisha. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Ha?
Ndiyo.
Yanashangaza na yanafurahi.
Nĩ mageganagia na nĩ makenanagia. Yes.
Huyu Mungu ambaye anaahidi kumaliza vizuri pasipo kujali mahali tulipo, eh?
Ngai ũyũ wĩranagĩra kũrĩkĩrĩria wega hatarĩ kũmakania harĩa tũrĩ. Amen.
Pasipo kujali kile tumepitia, anasema tutamaliza vizuri, pasipo kujali milima, pasipo kujali mabonde, pasipo kujali upindi ama vile njia zimepindika,
Gũtarĩ kũmakania kĩrĩa tũragerera, arauga nĩ tũrarĩkia wega, gũtarĩ kũmakania irĩma, gũtarĩ kũmakania mĩkuru, gũtarĩ kũmakania ũrĩa njĩra cicekehete, gũtarĩ kũmakania ihuhũkanio, nĩ tũrarĩkia wega.
pasipo kujali mawimbi, tutamaliza vizuri. Huyu Mungu, pokea sifa na utukufu.
Ngai ũyũ amũkĩra ũgoci ona riri.
Mimi nataka nikuambie, kwa sababu ya Mungu utamaliza vizuri.
Ngwenda ngwĩre ũũ, nĩ tondũ wa Ngai nĩ ũkũrĩkia wega.
Mimi nataka nikuambie, mambo unayoyapitia hayatakataza.
Ngwenda ngwĩre ũũ, maũndũ marĩa ũragerera matingĩgiria.
Wapendwa, niwaambie katika jina la Yesu, mambo unayoyapitia hautavuka nayo mwaka huu.
Endwa ndĩmwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, maũndũ marĩa ũragerera ndũngĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ namo mwaka ũyũ.
Mimi nakuambia Mungu atatembea kwa njia isiyo ya kawaida katika hayo mambo, kwa jina la Yesu.
Ndĩrakwĩra ũũ, Ngai nĩ egũcera na njĩra ĩtarĩ ya kawaida thĩinĩ wa maũndũ macio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ishi kwa mwanadamu.
Ti ũndũ wa mũndũ.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Mimi nataka nikuambie, haijalishi wewe ni nani, unachokipitia hautavuka nacho.
Ngwenda ngwĩre ũũ, gũtiramakania we wĩũ, kĩrĩa ũragerera ndũngĩrũga mwaka nakĩo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe pokea neema ya kuvuka mwaka vizuri.
Amũkĩra ũtugi wa kũrũga mwaka wega.
Wewe kubali kupokea neema.
Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ũtugi. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe kubali kupokea neema.
Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ũtugi.
Mimi nakwambia kuna kitu kiko ndani ya moyo wangu
Ndakwĩra ũguo, kwĩna kĩndũ kĩ ngoro-inĩ yakwa kĩranjĩra ũũ, Ngai nĩegũteithia andũ ake.
kinaniambia Mungu atawasaidia watu wake. Ngai nĩekũmateithia.
Mungu atawasaidia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu tu ndani ya moyo wangu kinaniambia usijali, Mungu atakusaidia.
Kwĩna kĩndũ ngoro-inĩ yakwa kĩranjĩra ndũkamake, Ngai nĩegũgũteithia. Ndiyo.
Hautavuka ulivyo.
Ndũngĩrũga ũrĩa ũtariĩ.
Kama ni Mungu amesema utamaliza vizuri, hakika utamaliza vizuri.
Angĩkorwo nĩ Ngai ugĩte nĩ ũkũrĩkia wega, oma oma nĩ ũkũrĩkia wega.
Atukuzwe Yesu. So wacha kujalishwa na kile unapitia.
Amen. Tiga kũmakio nĩ kĩrĩa ũragerera.
Wewe pokea neema, kubali kumaliza vizuri.
Amũkĩra ũtugi, ĩtĩkĩra kũrĩkĩrĩria wega.
Mwambie jirani, kubali kumaliza vizuri.
Ĩra ũcio mũriganĩtie, ĩtĩkĩra kũrĩkĩrĩria wega.
Haujapandwa kwa hiyo shida, na hata kama umepandwa, Mungu alisema tuna uwezo wa kung'oa.
Tũtihandĩtwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio, onokorwo wĩ mũhande. Ngai augire twĩna ũhoti wa kũmunya.
Alimwambia Yeremia, huduma ambayo nimekupa ni ya kung'oa.
Akĩra Jeremia, ũtungata ũrĩa ngũhete nĩ wa kũmunya,
Nakwambia hata kama umepandwa, ninang'oa
onokorwo nĩ ũhandĩtwo nĩ ngũmunya
maisha yako kwa hiyo shida.
mũtũrĩre waku thĩinĩ wa thĩna ũcio,
Hata kama umejengwa kwa hiyo shida, kwa neema ya Bwana ninabomoa.
onokorwo wĩ mwake thĩinĩ wa thĩna ũcio, na ũndũ wa ũtugi wa Ngai nĩ ndĩramomora.
Mimi nataka nikwambie, haijalishi shetani ametumia muda gani
Ngwenda ngwĩre, gũtiramakania caitani atũmĩrĩte ihinda rĩhana atĩa egũthũkia mũtũrĩre waku, nĩ ũrarĩkia wega.
kugandamiza maisha yako, utamaliza vizuri. Kazi yako ni kukubali.
Wĩra waku nĩ gwĩtĩkĩra. Amen.
Ukubali tu.
Gwĩtĩkĩra. Ndiyo.
Ukubali.
Gwĩtĩkĩra.
Umwambie Bwana nimekubali.
Wĩre Ngai nĩ ndetĩkĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika Gabriel alipomkuta Mariamu
Maraika Gabriel rĩrĩa akorire Mariamu
na akamwambia kwamba atazaa mtoto,
akĩmwĩra nĩ ekũgĩa na mwana,
na Mariamu akamuuliza itakuwaje, itawezekanaje
akĩũria gũkũhotekeka atĩa
kuona ya kwamba sijamjua mwanaume?
kuona ndirĩ ndonana na mũndũrũme.
Akamwambia
Akĩmwĩra ũũ,
Roho Mtakatifu atakujia
Roho Mũtheru nĩ egũka igũrũ rĩaku
na utakuwa mjamzito
na nĩ ũkũgĩa nĩ ũkũritũha na nĩ ũkũgĩa mwana na nĩ ũkũmwĩta Jesu.
na utamzaa mwana na utamuita Yesu. Maria akasema nimekubali.
Maria akiuga ũũ, Nĩ ndetĩkĩra.
Wacha iwe kama Bwana atakavyo.
Reke gũtuĩke O ta ũrĩa Mwathani endete.
Malaika akaenda.
Mũraika Agĩthiĩ.
Zekaria alikutwa tena akiwa nabii, akaambiwa, Bwana amekukumbuka, mke wako atazaa mtoto, ataitwa nani?
Zekaria rĩ nĩ akorirwo nake e mũnabii, akĩrwo atĩrĩrĩ, Mwathani nĩakũririkanĩte, mũtumia waku nĩekũgĩa mwana, Egwĩtwo Johana.
Yohana. Akasema, kwa umri huu,
Akiuga atĩrĩrĩ, na ũndũ wa mĩaka ĩno, na ũndũ wa mũigana wa ũkũrũ ũyũ, Akiuga ai.
kwa umri huu, akasema ai. Biblia inasema malaika akamwambia, kwa sababu umejawa na shaka, kuanzia leo ninakuzima,
Maandĩko makauga mũraika akĩmwĩra, nĩ tondũ nĩ wagĩa na nganja, kumania rĩu nĩ ndagũthima,
hutaongea na hutasikia chochote mpaka itendeke.
ndũkwaria ndũkũigua kĩndũ o gĩothe nginya rĩrĩa ũndũ ũcio ũgekĩka.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani, nakubali.
Ĩla ũcio mũriganĩtie, nĩ ndetĩkĩra, nĩ ndetĩkĩra.
Ninakubali. Kama vile Bwana anasema, mimi sitaki kuzimwa.
O ta ũrĩa Ngai arauga, Ndikwenda gũtumio.
Ah.
Ndio.
Eh?
Amen.
Ninakubali.
Nĩ njĩtĩkĩrĩte.
Asitukubali wapendwa, tukubali kumaliza.
Twĩtĩkĩre kũrĩkia wega.
Mwambie jirani, hiyo kitu unapitia sio kubwa.
Maũrĩo marĩa ũragerera ti manene.
Mungu anaweza kubadilisha.
Ngai no agarũre.
Mwambie jirani, hiyo jambo unapitia sio kubwa kabisa.
Ũndũ ũcio ũragerera ti mũnene. Nĩma.
Mungu anaweza.
Ngai nĩ ahotaga.
Wewe kubali tu.
Ĩtĩkĩra.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Mungu anaweza, anaweza kukusaidia kumaliza vizuri.
Ngai nĩ ahotaga. Nĩ ahotaga. No ahote gũgũteithia Kũrĩkia wega.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa mimi nataka muulize Jerry, wewe unakubali kumaliza vizuri?
Ngwenda ũria ũcio mũriganĩtie, nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrĩkia wega?
Na akwambie, unakubali kumaliza vizuri?
Nakwĩre, Nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrĩkia wega?
Mimi ninakubali.
Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte.
Mimi ninakubali neema ya kumaliza vizuri.
Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte ũtugi wa kũrĩkia wega.
Mimi ninakubali.
Nĩ njĩtĩkĩrĩte.
Kama ni Bwana amesema, ninaipokea na ninakubali.
Angĩkorwo nĩ Ngai ugĩte, nĩ nyamũkĩrĩte Na nĩ njĩtĩkĩtie.
Mimi ni miongoni mwa watakaomaliza vizuri pasipo kujali,
Niĩ ndĩ gatagatĩ-inĩ kwa arĩa mekũrĩkia wega gũtarĩ kũmakania,
kwa sababu kile ninapitia Bwana anaweza.
nĩ tondũ kĩrĩa ndĩrahĩtũkĩra Ngai nĩ ahotaga.
Na kama ni amesema,
Angĩkorwo nĩ augĩte,
basi ninakubali kwa jina la Yesu.
Amen. Nĩ njĩtĩkĩrĩte Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Lakini unapomaliza vizuri, lazima uelewe ya kwamba matayarisho ni muhimu.
Ũkĩrĩkia wega, no nginya ũmenye ũũ makũharĩrĩrio Nĩ kwa bata.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Katika kila tokeo ama jambo lolote unataka lifanyike vizuri,
Thĩinĩ wa maumĩrĩra o mothe, kana ũndũ o wothe ũrenda umĩre wega, thĩinĩ wa mũtugo na thĩinĩ wa roho, No nginya ũharĩrĩrio.
katika kawaida na katika roho, lazima litayarishwe. Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Matokeo mazuri yanategemea matayari, kwa sababu matayarisho ni ufahamu unaweza kukusaidia kufikia hatima kama vile Mungu anasema.
Maumĩrĩra mega nĩ maringanaga na ũrĩa ũharĩrĩirie, nĩ tondũ meharĩrĩria nĩ ũmenyo ũrĩa ũngĩgũteithia gũkinyanĩra ũkinyanĩru-inĩ wa kĩrĩa Ngai augĩte.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na kwa hivyo katika matayarisho tumeendelea kuona maandiko na Bwana ameendelea kunena nasi ya kwamba katika kumaliza vizuri ametupa kanuni kama nne, na baadaye akatuambia katika kumaliza vizuri tusiyaangalie mawimbi, ya kwamba mambo tunayoyapitia yasilengwe sana na mawazo yetu,
Na ũndũ wa kũharĩrĩria, nĩ tũthiĩte na mbere kuona maandĩko na Ngai agathiĩ na mbere kwaria na ithuĩ na ũndũ wa kũrĩkia wega, nĩ atũhete mawatho ta mana, na thutha-inĩ agatwĩra na ũndũ wa kũrĩkia wega, tũtikarore ihuhũkanio, maũndũ marĩa tũragerera matikae kũnyitwo mũno nĩ meciria maitũ, meciria maitũ matikaiywo, kũrora gwitũ gũtikae kũiywo na maũndũ marĩa tũragerera, nĩ tondũ ihuhũkanio itingĩgirĩrĩria tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ thĩinĩ wa ihuhũkanio Jesu eho.
mawazo yetu yasiibiwe, mtazamo wetu usiibiwe na mambo tunayoyapitia, kwa sababu mawimbi hayatakataza tuende ng'ambo ile nyingine, maana katika mawimbi Yesu yuko. Akatuambia pia katika kumaliza vizuri tuweke mtazamo wetu
Agatwĩra ũũ na ũndũ wa kũrĩkia wega, tuige kũrora gwitũ
kwa makusudi ya Mungu.
Harĩ wendi wa Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana alitusaidia kujua ya kwamba katika yeye kuna ukamilifu uliotendeka zamani
Ngai agĩtũteithia kũmenya thĩinĩ wake kwĩna ũkinyanĩru ũrĩa wĩkĩkĩte hau kabere-inĩ
kabla ya misingi ya dunia kuwekwa.
Gũtanaigwo mĩthingi ya thĩ.
Yaani Mungu akiulizwa, tulimaliza vizuri zamani,
Ngai akĩũrio, twarĩkirie wega o tene,
na tukasema tukubaliane na hiyo
na tũkiuga twĩtĩkanie na ũguo
ya kwamba haijalishi mahali tulipo, kama ungefunguliwa Macho, kazi ya neema ya Bwana ilikamilika kitambo.
gũtiramakania harĩa tũrĩ, Ũngĩhingũrwo maitho, wĩra wa ũtugi wa Mwathani nĩ warĩkire tene.
Ya kwamba kumaliza vizuri sio kazi yetu, ni kazi ya Bwana.
Kũrĩkia wega ti wĩra witũ, nĩ wĩra wa Mwathani.
Atukuze Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu. Kwa sababu Mungu tayari amekamilisha.
Amen. Nĩ tondũ Ngai nĩ arĩkĩrĩtie.
So tukasema tukubaliane na makusudi ya Mungu yaliyo na ukamilifu, yaliyotendeka.
Tũkiuga ũũ, twĩtĩkanĩrie na wendi wa Ngai ũrĩa ũrĩ na ũkinyanĩru, ũrĩa wekĩkire.
Ha? Yaani tukubali ya kwamba kumaliza vizuri kulitendeka.
Amen. Twĩtĩkĩre kũrĩkia wega nĩ kwahingire.
Atukuzwe Yesu. Ya kwamba tumwambie shetani anajaribu kupambana na kile kilikamilika.
Amen. Twĩre caitani arageria kũpambana na ũndũ ũrĩa ũkinyanĩire, na thĩinĩ wa Ngai nĩ warĩkirie wega.
Yaani katika Mungu ulimaliza vizuri.
Amen.
Amen.
Amina.
Ukubali kufurahia ukamilifu hata kabla ya muda.
Wĩtĩkĩre gũkenerera ũkinyanĩru ona mbere ya ihinda.
Ah. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu sio technician
Nĩ tondũ Ngai ti technician
ambaye anajaribu kushikanisha waya
ũrĩa ũgeragia kũnyitithania waya nĩgetha programu ĩthire.
ndio programu iishe. Ah.
Amen.
Katikati ya program saa zingine waya inakatika.
Gatagatĩ-inĩ ka gagũthiĩ na mbere gũthondeka waya gatuĩka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, Mungu sio technician
Ĩra ũcio mũnenete Ngai ti bundi ũrĩa ũrageria kũnyitithania waya atĩ nĩgetha programu ĩthire.
anayejaribu kushikanisha mawaya hadi programu iishe. Hajaribu kumaliza program, alimaliza kita.
Ndarageria kũrĩkia program, arĩkirie tene.
So si kwamba anajaribu kushikanisha,
Ti atĩ nĩarageria kũnyitithania, ndio nĩ arĩkirie.
hapana, alimaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
By the way, hata kushinda kwako si program, mambo ilikamilika.
Ona maũndũ nĩ marĩkire.
Si ukubali hiyo, ukubali tu hiyo, ukubali tu ya kwamba Mungu alikamilisha.
Ndwĩtĩkĩre ũguo, wĩtĩkĩre ũguo, ĩtĩkĩra Ngai nĩ arĩkirie.
Atukuzwe Yesu, kwa sababu Mungu anajua mwisho hata kabla mwanzo hujaanza, na anayataja mambo ambayo bado hayajatendeka,
Amen. Nĩ tondũ Ngai nĩoĩ mũico ona kĩambĩrĩria gĩtambĩrĩirie, na nĩ augĩte maũndũ marĩa ona matekĩkĩte,
anayaitaga mambo ambayo hayako kama yako.
etaga maũndũ marĩa matarĩ ho ta marĩ ho. Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Usidanganywe na mtu, sherehekea kumaliza,
Ndũkahenio nĩ mũndũ. Kũngũĩra kũrĩkĩrĩria nĩ tondũ thĩinĩ wa Ngai nĩ kũrĩkĩte.
kwa sababu katika Mungu imekamilika. Shetani hana nafasi katika kukamilisha kwako.
Shaitani ndarĩ na kanya thĩinĩ wa kũrĩkĩrĩria gwaku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe pokea kukamilisha, pokea kumaliza vizuri, kwa sababu sio wewe unatengeneza, tayari imekamilika.
Wĩamũkĩra kũrĩkĩrĩria, amũkĩra kũrĩkĩrĩria wega, nĩ tondũ tiwe ũrathondeka, nĩ gũthwo kũrĩku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Yeremia akiwa mdogo, katika Mungu alikuwa nabii mkubwa
Ona Jeremia e mũnini, thĩinĩ wa Ngai arĩ mũrathi mũnene,
akiwa kijana mdogo, hata kama hajazaliwa, kwa Mungu alikuwa tayari ni nabii.
e mwanake mũnini, ona ataciarĩtwo kũrĩ Ngai arĩ mũnabii. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa niseme hivi, katika Mungu hata kabla hujazaliwa ulikuwa umemaliza 2025.
Njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ngai ona ũtanaciarwo nĩwarĩkĩtie 2025.
I pray that you would hear this.
Naomba usikie haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu sio waya anajaribu kushikanisha,
Ngai ti waya arageria kũnyitithania, ingĩ igĩtuĩkaga.
zingine zikikatikaga. Hapana, kazi yako imekamilika.
Aca, wĩra waku nĩ mũrĩkĩrĩru, we nĩ gwĩtĩkĩra na nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Wewe tu unakubali na unaingia ndani yake katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo utamaliza vizuri kupitia kutafuta ufalme.
Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũrĩkia wega kũgerera kũmathia ũthamaki, kumalizia vyema
Finishing well through seeking the kingdom of God.
kupitia kutafuta ufalme wa Mungu, kumalizia vyema
Finishing well through seeking the kingdom of God.
kupitia kutafuta ufalme wa Mungu.
Praises be to Jesus.
Bwana asifiwe.
Finishing well through the seeking
Kumalizia vyema kupitia kutafuta
of the kingdom of God.
ufalme wa Mungu.
So we are finishing well through the kingdom.
Tunamalizia vyema kupitia ufalme.
So that when the kingdom is found,
Wakati ufalme umepatikana, tunamalizia vyema.
we are finishing well. So our finishing well, it is by the kingdom.
Kumaliza kwetu vyema ni kupitia ufalme.
Asifiwe Yesu.
Amen.
In the book of Matthew chapter 6,
Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ni ya 6.
Matthew chapter 6,
Mathayo sura ya 6,
let's read from verse 25 to 33.
tusome kuanzia ubeti wa 25 mpaka 33.
Matthew chapter 6,
Mathayo sura ya 6 kuanzia ubeti wa 25.
from verse 25. Praise be to Jesus.
Amen.
Chapter 6, 25 to 33.
Sura ni ya 6 Mstari wa 25 mpaka 33 inasema,
And the Bible says, "Therefore I say to you, do not worry about your life, what you will eat or what you will drink, nor about your body, what you will put on. Is not life more than food, and your body more than clothing? Look at the birds of the air, for they neither sow nor reap nor gather into barns, yet your heavenly Father feeds them. Are you not of more value than they? Which of you, by worrying, can add one cubit of his stature? So why do you worry about clothing? Consider the lilies of the field, how they grow. They neither toil nor spin. And yet they are, I said to you, than even Solomon in all his glory was not arrayed like one of them. Now, if God so clothes the grass of the field, which today is and tomorrow is thrown into the oven, will he not much more clothe you, O ye of little faith? Verse 31. Therefore, do not worry, saying, 'What shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear?' For after all these things the Gentiles seek. For your Father, Heavenly Father, knows that you need all these things." Verse 33. "But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you." Read from verse 31 to 33.
Aha, inasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now sikia mpendwa, ya kwamba Yesu amewavuta watu pamoja, pamoja na wanafunzi wake, na amepanda mlimani na ameanza kuwafundisha.
Thikĩrĩria mwendwa, Jesu rĩ nĩarehe andũ hamwe, hamwe na arutwo ake, na nĩathiĩ kĩrĩma-inĩ na nĩambĩrĩria kũmaruta.
Mambo haya yameanza chapter 5, the Sermon on the Mountain,
Maũndũ maya mambĩrĩrie mũrango wa gatano, kule kufundishwa kwa pale kwa mlima,
na mahali ambapo kunaitwa the Beatitudes, mahali Yesu anawaambia, "Blessed are them that mourn now, for they shall be comforted,"
mahali panaitwa mahali Yesu anawaambia heri ninyi mnaosumbuka sasa na
kwa sababu mtatulizwa.
nĩ tondũ nĩ mũkahorerio.
Na Yesu akaanza kuwafundisha, na chapter 5 yote anawaelekeza kuhusu mahusiano yao
Jesu akĩambĩrĩria kũmaruta, na sura ya tano yote akamatongoria igũrũ rĩa ngwatanĩro yao na ũthamaki wa igũrũ,
na ufalme wa mbinguni, jinsi ambavyo wanastahili kuishi, ya kwamba hata ingawa wako ndani ya hali fulani, kuna mambo yatatendeka ambayo ni ya ufalme wa mbinguni yatakayobadilisha.
ũrĩa mabatiĩ gũtũũra, onokorwo me thĩinĩ wa maũndũ mana, kwĩ maũndũ megwĩkĩka marĩa mothamaki wa matu-inĩ marĩa mekũgarũra.
Na chapter 6 inapoanza, anawaambia ya kwamba msifadhaike, kwa sababu kuna matokeo mazuri katika huu ufalme ambao mumeingia.
Sura ya sita ikianza, akamera mũtikae gũtangĩka, nĩ tondũ kwĩna maumĩrĩra mega thĩinĩ wa ũthamaki ũmũingĩrĩte thĩinĩ waguo.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Ya kwamba mahali mumeingia pana matokeo mazuri katika maisha yenu.
Harĩa ũingĩrĩte hena maumĩrĩra mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu.
So na mahali ambapo tumesoma, anawaambia msisumbuliwe na jambo lolote, kwa sababu kuna Baba aliye mbinguni ambaye anajua mnayoyapitia.
Hau twathoma, aramera ũũ, mũtigathĩnio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ tondũ kwĩna Baba ũrĩa wĩ matu-inĩ, ũrĩa ũĩ marĩa mũragerera.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na anajua mnayoyahitaji.
Na nĩoĩ marĩa ũrabatara.
Now listen, Mungu anajua uzito ulio juu yako.
Sikiza, Ngai rĩ nĩoĩ ũritũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ana
Ngai nĩoĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na anawaambia akiwalinganisha na ndege wa angani na maua ya kondeni, na anawaambia hata mkipimanishwa na ndege wa angani, nyinyi ni bora sana.
Akamera atĩrĩrĩ, akĩmaiganania na nyoni cia rĩera-inĩ na mahũa ma gĩthaka-inĩ. Akamera ũũ, ona mũngĩringithanio na nyoni cia rĩera-inĩ, inyuĩ mũrĩ a bata makĩria.
Sasa Mungu anasema tukilinganishwa na mambo mengine, according to him we are of value.
Ngai akauga ũũ, tũkĩigananio na maũndũ mangĩ, kũringana nake, sisi tuna udhamana.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So kile anahifadhi ni udhamana.
Kĩrĩa aramenyerera nĩ goro ũcio.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yaani Mungu anapotutazama anasema ya kwamba hata ingawa ninalisha ndege wa angani, your value cannot be compared.
Ngai atũrora akauga atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ ndeithagia nyoni cia rĩera-inĩ, udhamana wenu hauwezi linganishwa.
Yaani anasema ya kwamba ninapowatazama sioni shida mnayopitia, ninaona udhamana.
Akauga atĩrĩrĩ, ngĩmũcũthĩrĩria ndirona thĩna ũrĩa mũragerera, ndĩrona goro ũrĩa mwĩnaguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngai arauga atĩrĩrĩ, sisi kwake tuna dhamana, we have value.
Mungu anasema ithuĩ kũrĩ we twĩna goro, tuna udhamana.
Bwana asifiwe.
Amen.
So because of that value, anasema the value itself has made the Father to know our needs.
Kwa sababu ya udhamana huo akauga ũũ, udhamana mwenyewe umefanya Baba ajue mahitaji yetu.
Sijui kama ushachunga ng'ombe ya gredi.
Ndiũĩ kana nĩ rwaiga ng'ombe ya grade.
Wangapi washawahi kulisia zile ng'ombe za gredi?
Nĩ igana manarĩithia ng'ombe cia grade?
Za 100 na kitu, 100 and. Ha?
Na ciuma igana na
Si zile mang'ombe za 100 na
iria cia ngiri magana kana 200,000.
ama 200. Bwana asifiwe.
Amen.
Ha? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wangapi washawahi kuchunga hizo ng'ombe?
Nĩ igana manarera ng'ombe icio?
Asifiwe Yesu.
Amen.
Because of the value,
Kwa sababu ya udhamana,
huyo ng'ombe
ng'ombe ĩyo
unajuaga mpaka nginya njuĩrĩ cia ngĩrũgama ũguo.
hata nywele zikisimama,
Yaani wewe unajua, sijui ni wangapi wanajua.
ndio nĩ igana.
Ninaambiaga mke wangu, wacha nisimame niangalie nini hiyo gari imefanya,
Njĩraga mũtumia wakwa ũũ, reke ndũgame ndore nĩkĩ ngari ĩyo yeka, kwa sababu udhamana.
kwa sababu the value. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya udhamana, unajua kile ulicho na udhamana wacho
Nĩ ũĩ kĩrĩa wĩna goro wakĩo
unajuaga mpaka kikibadilika.
nĩ ũĩ ona gĩkĩgarũrũka,
Umeweka mawazo yako yote.
wĩkĩraga meciria maku mothe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Madereva watakubaliana na mimi, nginya kamũrukĩ agĩcenjia ka ngari.
Ndereba nĩ megwĩtĩkania nani, hata harufu ikibadilika ya gari,
Yaani madereva wanajuaga mpaka harufu.
ndereba cimenyaga nginya mũnungo ngari ĩngĩgarũra hanini.
Gari ikibadilisha kidogo, you stand. Reke ndore kana nĩngũhingĩte gĩkunĩko gĩa.
Wacha nisimamishe nione kama nilifunika kifuniko.
I'm telling you. Dhava.
Udhamana.
Sasa wale ng'ombe ukiamuka tu siku moja ukute it is not chewing,
Ng'ombe icio rĩ, ũngĩũkĩra mũthenya ũmwe ũkore ndĩrathagumia,
it's not chewing the cud. Sasa bahati mbaya pengine umekuta tu imemeza
ndĩrathagumia ithagumia, ũkore rĩngĩ nĩ ĩmeretie,
na umekuta sasa wakati it is not chewing.
na ũkore atĩ ndĩrathagumia.
No yameria nĩ amba kũnina ndagĩka ingĩ 5 kana 3 nĩgetha ningĩ ĩthiĩ na mbere.
Ikimeza inamaliza dakika 5 matatu ili ianze.
Utakaa hapo mpaka dakika 5 ziishe
Ũgũikara hau nginya ndagĩka 5 ithire nĩgetha ĩcokerere rĩngĩ.
ndio irudi te. Do you know why?
Wajua kwa nini?
Value.
Udhamana.
Kile unaangalia pale sio ng'ombe, ni the same cow ambayo ulikuwa umenunua 10,000, kama ni ya 10,000,
Kĩrĩa ũrarora hau ti ng'ombe, ni udhamana. Ng'ombe ile ile ĩrĩa ũragũrĩte 10,000 okorwo nĩ 10, ũmenyaga nayo, ũmenyanaga nayo ũgĩkama.
unajuanaga nayo kamu, umenyaga ti njega yaga kuruta ki.
Unajua sio nzuri ikikosa kutoa maziwa.
Sasa listen, because of the value that we have in God, mimi naomba ushike hii, kwa sababu ya udhamana tulio nao kwa Mungu.
Sikiza, kwa sababu ya udhamana tulio nao katika Mungu, ndahoya ũnyite ũyũ nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa tũrĩ naguo kũrĩ Ngai Ithe witũ, nĩoĩ kĩrĩa tũrabatara ona tũtamwĩrĩte.
Sasa baba yetu anajua tunachokihitaji kabla hatujamwambia. Mungu wetu anajua wakati hauna nguo mbili.
Amen. Ngai nĩoĩ rĩrĩa ũtarĩ na nguo igĩrĩ.
Mungu wetu anajua wakati hauna kiatu.
Ngai nĩoĩ rĩrĩa ũtarĩ na kĩratũ.
Mungu wetu anajua wakati hauna chakula ya lunch.
Ngai nĩoĩ rĩrĩa ũtarĩ na irio cia ranji.
Mungu wetu anajua.
Ngai nĩoĩ ũndũ wa mbere, thogora waku ndũngĩnyihanyihio kũrĩ ũthamaki wa Ngai.
So kitu cha kwanza, udhamana wako hauwezi kupuuzwa kwa ufalme wa mbinguni. Mimi nakuombea wewe, wacha tiga kwĩoya ũguo wĩogaga.
Ndakũhoera usijichukue vile unajichukua, wewe ni wa dhamana.
Nĩ andũ makuoyaga ũguo, wewe wa goro.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ndio, tiga kũmakio.
Wacha kujalishwa. Wakati mwingine unapitia mambo na unafikiria wewe ni hohehahe.
Mahinda mangĩ ũkagerera maũndũ na mageciria wewe ũrĩ o ũguo.
Nimekuja nikuambie, pasipo kujali unachokipitia, you are of more value.
Njũkĩte ngwĩre, gũtarĩ kũmakania kĩrĩa ũragerera, wewe ni wa udhamana mkubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe wa goro.
Wewe ni una udhamana.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa kwa sababu ya goro yako,
Nĩ tondũ wa thogora ũcio waku na goro waku, nĩ ũndũ wa goro ũcio waku,
kwa sababu ya udhamana wako, Mungu anajua.
Ngai nĩoĩ.
Oh.
Yes.
Ndio kwenda ngwĩra wa mace witũ, ma Ngai nĩoĩ.
Nikwambie, Mungu anajua.
Nĩwona macio ũteraga andũ, Ngai nĩoĩ.
Unaona hayo hauambii watu, Mungu anajua.
Na kwa sababu ya gharama yako, Mungu hatakubali kile unachopitia.
Na nĩ tondũ wa thogora waku, Ngai ndangĩtĩkĩra kĩrĩa ũragerera.
Yani anasema ya kwamba ndege wa angani hawalimi na hawana ghala, lakini hawakufi kwa njaa.
Arauga atĩrĩrĩ, nyoni cia rĩera-inĩ matimenyagĩrĩra, matirĩ na ikũmbĩ, no itikuaga nĩ ng'aragu. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ndege wa angani hawajui lolote,
Nyoni cia rĩera-inĩ itiũĩ ũndũ ona ũrĩkũ,
lakini hawafi.
no itikuaga.
Alafu anasema ni baba yenu anawapeaga chakula.
Akauga atĩrĩrĩ, nĩ ithe wanyu ũciheaga irio.
Oh, ni Mungu anapeaga ndege chakula.
Amen. Nĩ Ngai ũheaga nyoni irio.
Alafu anasema hata nikiwalisha na kuwashibisha hawatoshani na wewe.
Akauga ũũ, ona ingĩmũrĩithia na kũmũhũnia citiganaine nawe.
Sifiwe Yesu. So nataka nikueleze ya kwamba udhamana wako hauwezi kuachiliwa kwa sababu ya kile unapitia.
Amen. Ngwenda ngwĩre goro waku ndũngĩrekererio nĩ tondũ wa kĩrĩa ũragerera.
Wewe ndani yako umebeba Yesu.
We thĩinĩ waku nĩ gũkuĩte Jesu.
Wewe ni hekalu.
We wĩ hekarũ.
Bwana asifiwe. So kwa sababu ya udhamana wako, Mungu anajua unachokipitia.
Amen. Nĩ ũndũ wa thogora waku, Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũragerera.
Na jambo la pili, kwa sababu ya udhamana, hatakubali unachopitia kikataze umalize.
Na ũndũ wa kerĩ, nĩ ũndũ wa goro waku, ndetĩkĩrĩte kĩrĩa ũragerera kĩgirie ũrĩkĩrĩrie.
Na jambo la tatu, kwa sababu ya udhamana, ameruhusu maisha yako yashughulikiwe kwa ufalme wake.
Na ũndũ wa gatatũ, nĩ ũndũ wa goro, nĩetĩkĩrĩtie mũtũrĩre waku marorwo thĩinĩ wa ũthamaki wake.
Listen,
Sikiza,
kingdoms are many.
ũthamaki, falme ni nyingi, mothamaki nĩ maingĩ.
Falme ni nyingi. Sasa ufalme, it is a realm ama maeneo ambayo yako na mfalme, a place of power.
Ũthamaki ni ile ni maeneo mena ũthamaki, ni mahali pa nguvu.
Now every king has their kingdom.
Kila ufalme ana ufalme wake.
Let me say, for example, in my family I am the king.
Niseme kwa mfano, katika jamii yangu mimi ndiyo mfalme.
Sasa vile mtachukua hiyo
Ũrĩa mũkuga ũguo kana mũkuoya ndamũgĩ.
na wasalimu. Benson, mimi najua hata usiniambie. I know you are the king.
Nĩnjũĩ Benson, ona ndũkanjĩre nĩnjũĩ. Wewe ni mfalme.
Sasa if you are a king, you have a kingdom.
Iwapo wewe ni mfalme, una ufalme.
Hallelujah.
Amen.
Now, it is the king who chooses who to benefit in their kingdom.
Ni mfalme anayechagua yule atakayefaidika katika ufalme wake.
It is not a must.
Si lazima.
It is King David
Ni mfalme Daudi
who chose to call one of the families of Jonathan
alichagua kuita mmoja wa jamii ya Jonathani kumleta katika ufalme wake,
to bring them in his kingdom. Sio Mephibosheth
kuitwa Mephibosheth.
ambaye alijiita. Mwambie jirani, mfalme ndiye anachaguaga ni nani atakula.
Ĩro ũcio mũreganĩtie mũthamaki nĩwe ũthuraga.
Ya.
Amen.
It is the king who chooses who will eat on their table.
Ni mfalme anayechagua ni nani atakayekula katika meza yake.
It is the choice of a king.
Ni uchaguzi wa mfalme
Na mimi najua kulingana na mfalme, what comes into his kingdom
kulingana na uthamaki, kile kijapo katika ufalme wake
depends on its value.
makusudi ni udhamana. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wapendwa, hata wewe, hata mimi sichaguagi tu.
Edwa, onawe, onanie ndithuraga o thure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Mboi, sidhani mlango wako umefunguliwa wazi.
Nyina wa Wambui, ndiũĩ mũrango waku kana ũhingũrĩtwo wothe.
Si atia, sijui.
Ndiũĩ.
Sidhani.
Ndĩreciria sidhani.
Ndireciria. Kwa sababu
Nĩkĩ
wale wanakujaga ni wale unachagua.
arĩa mokaga nĩ arĩa ũthurĩte.
And one thing I know, value is a determining factor.
Jambo moja najua, udhamana ndio kile kinachotegemea.
Oh, Bwana asifiwe. Now, because of your value.
Amen. Kwa sababu ya udhamana wako, thikĩrĩria mwendwa,
Now listen, beloved. When I speak about value, I am not speaking about the physical things you think.
na nena kuhusu udhamana, sisemi Sisemi kuhusu mambo ya kiasilia unayoyaona.
Sasa wewe ni wa dhamana kiwango ya kwamba Mungu ameruhusu wewe uwe sehemu ya wanaosaidika kwa ufalme wake.
Wewe wa goro mũigana ũyũ Ngai nĩetĩkĩrĩtie kũrĩ arĩa megũteithĩka ũthamaki-inĩ wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Mungu wa mbinguni ameruhusu ufalme ukusaidie.
Ngai wa igũrũ nĩetĩkĩrĩtie ũthamaki ũgũteithie.
Ha. Sasa sikia, Daudi alipochagua kijana yule Mephibosheth,
Amen. Thikĩrĩria. Daudi rĩrĩa athurire mwanake ũcio Mefiboshethu, akĩmwĩra arehwo, erire Ziba
akamwambia aletwe, aliambia Ziba na familia yake ya kwamba kuanzia sasa mtakuwa watumishi wa huyu kijana, na vitu vya babu na vya baba vimekuwa vyake, mufanye na mumletee, lakini yeye kula kwa meza yangu.
na bamĩrĩ yake kumania rĩu mũgũtuĩka ndungata cia mwanake ũyũ, na indo cia gukawe na cia ithe nĩ gũkorwo ciĩ ciake, ũrute wĩra na mũmũrehere, no we rĩ arĩrĩaga metha-inĩ yakwa.
So it is a declaration of the king according to the choice.
Ilikuwa ni tangazo ya mfalme kulingana na uchaguzi wake.
Sasa sikia hii, Mungu wa mbinguni ametoa amri kutoka kwa ufalme, ameamurisha malaika, ameamurisha roho wake.
Thikĩrĩria. Ngai wa igũrũ nĩ arutĩte watho kuma ũthamaki-inĩ na akathĩrĩria mũraika, akathĩrĩria roho wake. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amecommand his kingdom.
Ngai ameamulisha ufalme wake.
Wow.
Amen.
Ili ya kwamba udhamana wako ushughulikiwe, usiangamie.
Nigetha goro waku ũrorwo wega, ndũgathũke.
So Biblia inasema ya kwamba amesema ufalme wake utusaidie.
Maandĩko makauga augĩte ũthamaki wake ũtũteithie.
Sasa ufalme wa Mungu ni uwezo wa Mungu usiolinganishwa na uwezo mwingine.
Ũthamaki wa Ngai nĩ ũhoti wa ũngai ũrĩa ũtangĩigananio na ũhoti ũngĩ o wothe.
Mungu ana ufalme ambao hauwezi kulinganishwa na falme zingine,
Ngai ena ũthamaki ũrĩa ũtangĩigananio na mothamaki mangĩ.
na amesema ufalme huo utatusaidia.
Arauga ũthamaki ũcio nĩ ũgũtũteithia. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini sikia, ili ufalme utusaidie,
No thikĩrĩria, nĩgetha ũthamaki ũtũteithie, twĩtĩkanĩrie, nĩgetha ũteithio no nginya ũmathie.
situkubaliane, ili usaidiwe lazima uutafu. Oh.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Lazima ufanye nini?
No nginya wĩke atĩa?
Utafute. Sasa anawaambia msijalishwe na kile mnapitia.
Ũmathie. Akamera atĩrĩrĩ, mũtikamakio na kĩrĩa mũragerera.
Alafu anawaambia watu wa mataifa wanatafutaga hivi vitu ambavyo hamuna,
Akamera ũũ, andũ a ndũrĩrĩ nĩ macaragia indo ici iria inyuĩ mũtarĩ, nĩ macaragia.
wanatafuta. Mwathani arogocwo.
Amen.
Si nikuombe tu nielewe
Ndahoya ũnjigue, kũmathia rĩ nĩ mũtugo.
ya kwamba kutafuta ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timunielewa wapendwa?
Mũnyite endo, nĩgetha ũkorwo na kĩndũ no nginya ũgĩcarie,
Yaani ili uwe na kitu lazima utafu. Lakini sasa kutafuta kwa mwenye haki kumebadilishwa.
na kũmathia kwa mũndũ mũthingu nĩ kũgarũrĩtwo.
Ufalme wa Baba umekubali kutusaidia.
Ũthamaki wa Ithe witũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũteithia. Oh yes.
Bwana asifiwe. Now, wacha nitumie hiki kitu chako mchungaji kulia.
Sasa
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni zinaitwa ni miwani ziko hapa.
Nĩ mĩwani haha thĩinĩ, nĩ weno.
Ndio hii. Asifiwe Yesu.
Amen.
Situelewane?
Tuiguane.
Alafu iko ndani ya nini?
Ĩ thĩinĩ wa kĩ?
Ya mfuko huu.
Ĩ thĩinĩ wa mũhuko ũyũ.
Sasa hii miwani inaweza kupotea.
Rĩu rĩ, mĩwani ĩno no yũre.
Ha.
Nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mwenyewe kuna kitu anajua.
No mwene rĩ, kwĩna kĩndũ oĩ.
Sasa tukishikana watatu, mimi na yeye, tutafute miwani.
Twanyitana tũrĩ atatũ, niĩ nake, tũcarie mĩwani,
Sisi watu wengine tutatafuta hii.
ithuĩ andũ angĩ tũgũcaria ĩno,
Tutatafuta tutatafuta hii.
tũgũcaria mĩwani, tũgũcaria ĩno.
Lakini yeye atatafuta hii, kwa sababu miwani iko ndani ya hii.
No we rĩ, egũcaria gĩkĩ, nĩ tondũ mĩwani ĩ thĩinĩ wa mũhuko. Amen.
Sasa wale watatafuta hii watamaliza miaka yao yote.
Arĩa megũcaria mĩwani nĩ mekũrĩnina mĩaka yao yothe. Oh yes.
So watu wa dunia wanatafuta hii, lakini sisi wenye haki, hii yetu iko ndani ya hii.
Andũ a thĩ macaragia ĩno, no ithuĩ athingu, ĩno itũ ĩ thĩinĩ wa mũhuko.
Ukipata hii, umepokea hii.
Wona mũhuko, nĩ wamũkĩra mĩwani.
Sasa anasema andũ a ndũrĩrĩ methaga indo.
Rĩu arauga atĩrĩrĩ, watu wa mataifa hutafuta vitu na mali.
Ah?
Ndiyo.
Watu wa dunia wanatafutaga vitu, lakini nimekuja niwaambie, baba yenu anajua
Andũ a thĩ macaragia indo, no njũkĩte ndĩmwĩre, ithe witũ nĩoĩ nĩ mũrabatara na aigĩte indo cianyu.
ya kwamba mnahitaji na ameweka vitu vyenyu.
Amen.
Oh, haleluya!
Raboshekete.
Kama unatafuta pesa, kama wewe ni mwenye haki, huku inaweza kukosa, lakini ukitafuta ufalme,
Okorwo nĩ mbia ũracaria, angĩkorwo we mũthingu, no age kuona, no wamathia ũthamaki.
wacha nikwambie,
Reke ngwĩre,
jamii bora
family njega ya mũndũ mũthingu ndĩrĩ handũ hangĩ, ĩ thĩinĩ wa ũthamaki.
ya mwenye haki haiko mahali pengine, iko kwa ufalme. Your victory, your wealth, your money, it is in the kingdom.
Ushindi wako, utajiri wako, pesa zako ziko katika ufalme.
So Biblia inasema kuna watu hawajui.
Maandĩko makauga kwĩna andũ matoĩ. Ndiyo.
So Kristo anatushauri,
Jesu agatũhe mataro, aratwĩra ũũ, indo ici rĩ, ici mũicaragia cia kũrĩkĩrĩria wega ciĩ thĩinĩ wa ũthamaki.
anatuambia hivi vitu mnavyovitaka vya kumaliza vizuri viko kwa ufalme. Baba yenu ameshika kwa mkono.
Ithe wanyu anyitĩte na guoko.
Mathiai ũthamaki mwaunyita maũndũ maya mangĩ mothe no kũneo mũkũneo.
Tafuteni ufalme, mkiushika mambo haya mengine yote mutapewa.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ukipata ufalme, ukishika ufalme wa Jehova.
Muona ũthamaki, muona ũthamaki wa Ngai, nĩ moĩ endwa, nĩ twahenirio nĩ thĩ.
Unajua wapendwa, tumedanganywa na dunia. Nikwambie leo, pesa zako haziko kwa bank,
Rĩu ndĩmwe, mbia ciaku itirĩ bengi. Oh yes.
afya yako haiko hospitali.
Ũgima waku wa mwĩrĩ ndũrĩ kũrĩa thibitarĩ.
Uliza jirani, pastor uga andũ matigathiĩ thibitarĩ.
Mchungaji amesema watu wasiende hospitali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now listen, God can release your healing
Sikiza, Mungu anaweza achilia uponyaji na
na ipeleka hospitali au tware thibitarĩ.
aupeleke hospitali. Amen.
Now listen, God can release your wealth
Sikiza, Mungu anaweza achilia utajiri wako kuma igũrũ na ũtware nduka-inĩ.
kutoka mbinguni na uweke kwa duka.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Mungu anaweza achilia utajiri na auweke kwa ukulima, lakini sio ukulima umekutajirisha.
Ngai no arekererie ũtonga na ũige ũrĩmi-inĩ, no ti ũrĩmi ũgũtongetie. Amen.
Hiyo ndio ninasema, kabla haujafungua milango, itisha neema ya kutoka mbinguni ya kubadilisha maisha.
Ũguo nĩguo ndĩrauga, ũtanahingũra mĩrango, ĩtia ũtugi wa kuma matu-inĩ wa kũgarũra mũtũrĩre
Kabla hujaenda kwa counselor wa marriage,
ũtanathiĩ kũrĩ mũtaarani, mũtaarani wa kĩhiko. Oh yes.
asimwambie jirani, kabla hujaenda kwa counselor wa marriage, enda kwa counselor wa mbinguni, yeye ndiye atakutuma.
Ũtanathiĩ kwĩ mũtaarani wa kĩhiko, thiĩ kwĩ mũtaarani wa matu-inĩ, we nĩwe ũgũgũtũma.
Wow, hallelujah.
Amen.
Yeye, wapendwa, niwaambie, Mungu anajua ule daktari ataguza maisha yako upone.
Ndĩmwĩre endwa, Ngai nĩoĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũrĩa kũhutia mũtũrĩre waku.
Ni wangapi wanajua watu washaienda kwa daktari
Nĩ aigana moĩ andũ manathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ
na mambo inabadilika?
na maũndũ makagarũrũka? Ndiyo, agakũhingũra mũtwe na tiwe,
Anakufungua kichwa na sio wewe, ni huyo mwingine wa hicho kitanda kingine.
nĩ ũcio ũngĩ wa gĩtanda kĩu kĩngĩ.
I pray today, may the kingdom come.
Naomba leo ufalme uje.
Our finances.
Fedha zetu, ngwenda ũnyite ũũ,
Sasa nataka uelewe ya kwamba kumaliza kwetu kuzuri ambako kumekamilika kuko ndani ya ufalme.
kũrĩkia gwitũ kwega kũrĩa gũkinyanĩru gwĩ thĩinĩ wa ũthamaki.
Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, watoto wangu vitu vyao vyote viko na mimi.
Niwaambie watu wa Mungu, ciana ciakwa, indo ciao ciothe ciĩ na niĩ.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wakinipata
Wona manyona
wamepata vyote.
nĩ monete maũndũ mothe.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Ndiyo.
Ona mangĩrĩra ithe wa Mbũgua.
Hata wakiriria baba Mbũgua, nĩwe ngwĩre, shaitani rĩ, reke njuge ũũ,
Unajua nikwambie, shetani, si niseme hii, shetani
Shaitani ena andũ ake, Aheaga indo.
ana watu wake, anapeaga vitu. Aliambia Yesu, ukiniinamia kidogo tu nitakupea mali, kwa sababu nilipatiwa.
Erire Jesu, wona wanyinamĩrĩra hanini tu nĩngũkũhe indo, Nĩ tondũ nĩ ndaheirwo.
Na ninakwambia ni kweli, kuna watu shetani ametajiri.
Na nĩndakwĩra ũguo, kũrĩ andũ shaitani Atongetie. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si nikwambie leo, lakini nikwambie hivi, wenye haki shetani hawezi kuwapea kitu.
Ngwĩre ũmũthĩ, no ngwĩre ũũ, andũ arĩa athingu shaitani Ndangĩmahe kĩndũ. Oh yes.
Ha. Sasa wewe unataka kufanana na mtu fulani ambaye amepewa na pepo fulani.
Rĩu werĩ ũrenda kũhana na mũndũ mũna Ũrĩa ũhetwo nĩ madaimono ma mũthemba mũna.
Unataka kufanana na mtu fulani
Ũrenda kũhanana na mũndũ mũna
na hata unamwabudu na unasema ni mtu mzuri, lakini ibada zake anapelekaga kwa mashetani.
ona ũkamũthathaiya no kauga nĩ mũndũ mwega, no magongona make Atwaraga kũrĩ madaimono. Amen.
Na wewe unakataa kutafuta
Na we ũkarega gũcaria
ufalme wa baba yako ambaye amebeba hatima yako.
ũthamaki wa thoguo Ũrĩa ũnyitĩte mũico waku.
So kile nataka uelewe ni ya kwamba kwa ufalme wa Mungu kuna ushindi wetu.
Ũndũ ngwenda ũmenye nĩ ũyũ, thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai Kwĩna ũhotani witũ.
Tunamaliza vizuri kwa sababu kumaliza kwetu vizuri kuko ndani ya ufalme.
Tũrarĩkia wega tondũ kũrĩkia gwitũ wega Gwĩ thĩinĩ wa ũthamaki.
Tukipata ufalme hatutakaa kwa giza, tutamaliza vizuri.
Twona ũthamaki tũtingĩikara nduma-inĩ, Nĩ tũkũrĩkia wega.
Sasa nataka uelewe ya kwamba maisha ya mwenye haki
Ngwenda ũmenye ũũ, mũtũrĩre wa mũndũ mũthingu nĩ ũrĩkĩrĩirio Thĩinĩ wa ũthamaki.
yamekamilishwa ndani ya ufalme. Our destiny is defined
Hatima yetu imepata kuelekezwa Katika ufalme.
in the kingdom. Ni Mungu peke yake ajuae tutakuwa nini.
Nĩ Ngai wiki
So Tukimpata
Ũmenyaga kĩrĩa tũgatuĩka. Twamuona
tutajua njia ya kumaliza vizuri.
tũkũmenya njĩra Ya kũrĩkia wega.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ufalme wa mbinguni ni mapenzi ya Mungu ambayo lazima yakamilike kwa wanaomfuata.
Ũthamaki wa igũrũ nĩ wendi wa Ngai ũrĩa no nginya ũkinyanĩre Kũrĩ arĩa mamũrũmagĩrĩra. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe unafikiriaje
Ũreciria atĩa
kuhusu Yona?
Igũrũ rĩgiĩ Jona?
Ha? Unafikiriaje?
Ũreciria atĩa?
Wako na Mungu
Mena Ngai
na anamwambia, Yona, ninataka nikutume Nine.
na akamwĩra atĩrĩrĩ, Jona, Nĩ ndĩrenda ngũtũme Nineve.
Asiwe Yesu.
Amen.
Nikutume wapi?
Ngũtũme Nineve.
Nineve, taifa hilo limenikosea sana.
Nineve, Rũrĩrĩ rũu nĩ rũhĩtĩirie mũno.
Nataka nikutume uambie watubu
Ngwenda ngũtũme mere merire Kana mone ũru.
ama waangami. Yona akachagua kwenda Tarshi.
Jona rĩ agĩthura Gũthiĩ Tarshishi.
Nikwambie, kuna kitu bado hatuambiwi.
Ngwĩre, Kwĩna kĩndũ tũterĩtwo.
Yona alikuwa amebeba mizigo yake, alikuwa anaenda biashara,
Jona rĩ akuĩte mĩrigo yake, athiaga biacara.
Sababu Tarshishi ulikuwa ndio mji mkubwa, mahali masoko mengi yalikuweko.
Nĩ ũndũ Tarshishi rĩ, rĩarĩ itũra inene, Harĩa thoko nyingĩ ciarĩ.
So Yona na marafiki wengine
Jona na arata angĩ
wale muthenya wa thoko
ilikuwa ni siku ya soko
ũrĩa ũtarũgagwo
ambayo haiwezi rukwa.
Ũngĩũka Jumatano,
Ukija Jumatano,
njĩrĩra jirani mũthenya ũcio ũngĩũka kiumia,
siku hiyo ikija Jumapili,
Njĩrĩra mũndũ mũthenya wa thoko
siku ya soko
ũngĩũka kiumia,
ukija Jumapili,
Nĩ mũranyita?
Unashika?
Mwambie jirani ilikuwa ni siku ya soko.
Wari muthenya wa thoko,
Bahati mbaya ĩgĩũka kiu.
Lakini kwa bahati mbaya ikaja Jumapili.
So Biblia inasema
Maandĩko makauga
Yona akachagua kwenda kwa merikebu, aende wapi?
Jona agĩthura gũthiĩ merikebu-inĩ, Athiĩ kũ?
Aende Tarshishi.
Athiĩ Tarshishi.
Biblia inasema kwa hasira za Mungu, Mungu akasababisha mawimbi.
Maandĩko makauga na ũndũ wa marakara ma Ngai, Ngai agĩtũma kũgĩe ihuhũkanio.
Mwambie jirani, wakati ufalme hautafutwi
Mahinda marĩa ũthamaki ũtaracario Kwĩna ihuhũkanio nyingĩ.
kuna mawimbi mengi. Wacha nikwambie, usipotafuta ufalme wa Baba utaishi maisha ya mawimbi.
Reke ngwĩre, waga kũmathia ũthamaki wa Ngai Ũgũtũra mũtũrĩre wa ihuhũkanio.
Ira jirani tini ndauga.
Ĩra ũcio mariganĩtie sio mimi nimesema.
Shida za mawimbi ya maisha yako ni kwa sababu hautafuti ufalme.
Ihuhũkanio cia mũtũrĩre waku nĩ tondũ ndũmathagia ũthamaki.
Wewe unatafuta. Okay. Yona
Jona rĩ
akaamua kwenda kazi.
agĩtua itua rĩa gũthiĩ wĩra.
Biblia inasema Mungu akasababisha
Maandĩko makauga Ngai agĩtũma kũgĩe kĩ?
mawimbi.
Ihuhũkanio.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba wakasema wale waliokuwa ndani, pengine mizigo
Maandĩko makauga ũũ, makiuga ũũ, arĩa marĩ thĩinĩ wa merikebu, rĩngĩ rĩngĩ mĩrigo nĩ mĩingĩ mũno.
imekuwa Wapendwa, mizigo ilikuwa ni nini?
Mĩrigo yarĩ nĩ kĩ?
Mizigo wanayosema ilikuwa mizito ni gani?
Mĩrigo ĩrĩa maugaga nĩ mĩritũ nĩ kĩ?
Ilikuwa ni nini? Ni zile vitu walikuwa wamenunua wanapeleka sokoni.
Ciarĩ indo iria magũrĩte matwaraga thoko.
Eh?
Amen.
Mizigo,
Mĩrigo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hivyo vitu wanaopeleka kuuza.
Nĩ indo icio twara mendie.
Eh?
Amen.
No gũkorwo nĩ nguo cingĩhire cia mĩtumba.
Pengine ni nguo ziko mingi za mitumba.
No korwo nĩ ng'ombe cingĩhi
Pengine ni ng'ombe zimekuwa mingi cia gũthiĩ thoko.
za kwenda sokoni. Ah? So Biblia inasema kwa sababu ya maisha yao wakakosa udhamana wa hizo vitu,
Amen. Maandĩko makauga nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yao makĩaga thogora goro wa indo icio, magĩcikia iria-inĩ, magĩthiĩ na mbere gũciruta nginya makiuga ũũ, sio vitu.
wakazitupa nje, wakaendelea kutupa mpaka wakasema tido,
Amen. Aha.
tido,
Tindo.
kuna shida ingine.
Kwĩna thĩna ũngĩ.
Niambie jirani, tido, kwĩna thĩna ũngĩ.
Ĩra ũcio mũriganĩtie sio vitu, kuna shida ingine. Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Yale mambo unapitia sio pesa, sio biashara.
Maũndũ marĩa ũragerera ti mbia, ti biashara. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kila biashara iliyo na neema ya Mungu ina uwezo wa kujipigania hata kukiwa na competition.
Endwa, biashara o yothe ĩna ũtugi wa Ngai ĩna ũhoti wa kwĩrũĩrĩra ona kũngĩkorwo na macindano.
Biblia inasema wakaanza kuita miungu yao.
Maandĩko makauga makĩambĩrĩria gwĩta ngai ciao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yona amejificha chini ya vitu vyake, rungu kule the few.
Jona rĩ nĩehithĩte thĩinĩ rungu rungu rwa indo ciake, kule chini ya vitu vyake, kule ndani.
I pray that we would usome hiyo kitabu cha Yona from chapter 1.
Ũthome ibuku rĩa Jona kuma mũrango wa mbere.
Biblia inasema and Jonah chose to go down.
Maandĩko makauga na Yona akaamua aende kule chini.
Tarshishi, Biblia inaiita going down.
Tarshishi, maandĩko mamĩtaga gũthiĩ kũrĩa kĩanda.
And he paid money to go down.
Akalipa pesa kuenenda kule chini,
And in the boat he went down.
na katika merikebu akaenda chini bado.
Lakini Nineveh was going up.
No Nineve kulikuwa kunaenda juu, kulikuwa ni kwenda juu.
Kulikuwa ni kwenda. Read your Bible utashangaa Jonah was going down. He even paid fare to go down.
Yona alikuwa anaenda chini, alilipa hata pesa aende chini.
So Biblia inasema walipoona sio pesa wakaita miungu yao.
Maandĩko makauga rĩrĩa monire tindo magĩta ngai ciao.
Lakini ndi unajua hawa watu na miungu yao they used to succeed.
No rita rĩrĩ nĩũĩ andũ aya na ngai ciao Walikuwa na faulu.
Lakini sasa hapa sio miungu yao, yule amesababisha mawimbi ni Mungu wa Yona.
No rĩu haha rĩ ti ngai ciao, ũrĩa ũtũmire kũgĩe ihuhũkanio nĩ Ngai wa Jona. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wacha nikwambie mpendwa, mawimbi ya Mungu wa Yona
Reke ngwĩra mwendwa, ihuhũkanio cia Ngai wa Jona
haiwezi kutulizwa na miungu wa Baali.
itingĩgirĩrĩrio na ngai cia Baali. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ngai angĩrehe kĩhuhũkanio
Mungu akileta mawimbi
ona wambate igũrũ.
hata upande juu.
So Biblia inasema wakagundua hata sio miungu,
Makĩmenya ona ti ngai icio,
makiambĩrĩria gwetha.
wakaanza kutafuta.
No, katika siku za kale kulikuwaga na vifaa ambavyo miungu vilikuwa Inaviita abomination ama vitu najisi.
Mahinda ma tene nĩ kwarĩ na indo iria ngai ciao Ciaciĩtaga indo iria ciĩna thahu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na ukiweka vitu najisi kwa vitu vyako, hata miungu hao hawakuwa wanasikia.
Ũngĩiga indo ciĩna thahu thĩinĩ wa indo ciaku, ona ngai icio itiaiguaga.
So wakaenda kutafuta kama kuna kitu naji,
Magĩthiĩ gũcaria kana kwĩna kĩndũ kĩna thahu.
wakitafuta wakaona Yona.
Magĩcaria rĩ, makĩona Jona. Oh, yes.
Wakamkuta, wakamuuliza, wewe ni mtu wa aina gani?
Makĩmũria, wewe mũndũ mũthemba ũrĩkũ?
Why are you sleeping?
Kwa nini umelala?
Si uamuke uite Mungu wako,
Ndũkĩre wĩte Ngai waku. Hallelujah.
pengine atatusaidia.
Rĩngĩ nĩ egũgũteithia.
Wewe ni nani?
We wĩũ?
Yona akawaambia, niĩ ndi ũmwe wa wale marũgamaga, mimi ni mmoja wa wale wanasimamaga mbele ya Bwana,
Jona akĩmera, mimi ni mmoja, niĩ ndĩ ũrĩa wa arĩa marũgamaga mbere yake,
na nilitumwa lakini nilikataa.
na ndĩ mũtũme no ngarega.
Wakauliza, oh, watwĩka Jona, watwĩka ũũ nĩkĩ?
Aha. Yona, kwa nini umetufanya hivi?
Oh, Jona, oh, watu ukishikana na Jona
Jona. Aha. Ũngĩnyitana na Jona thĩinĩ wa biashara yaku, Aha.
kwa biashara yako, oh, utaona mambo hujawahi kuona.
Nĩ ũkuona maũndũ ũtarĩ wona.
Ushikane na Jona, oh, utashangaa.
Ũnyitane na Jona, Nĩ ũkũgega.
So wakamuuliza, umetufanya hivi kwa nini?
Makĩmũria atĩrĩrĩ, ũtwĩkĩte ũũ nĩkĩ?
Sasa tufanyeje?
Rĩu rĩ, twĩke atĩa?
Akawaambia, mkitaka vizuri munitupe
Akĩmera ũũ, mwenda wega, mũnjikie thĩinĩ wa maĩ.
kwa maji. Wacha nikuulize, Yohana hangeweza kujitupa?
Reke ngũrie,
Yona angeweza kujitupa?
Johana ndangĩahotire kwĩikia?
Ah, angeweza kuruka?
Ndangĩahotire kũrũga?
Angeweza, lakini akamwambia mnitu, kwa sababu alikuwa anataka kama siendi hata nyinyi hamwendi, sababu wakimtupa damu yake
Nĩangĩahotire, no akĩmera njikie, nĩ tondũ endaga angĩkorwo ndigũthiĩ, ona inyuĩ mũtigũthiĩ, nĩ tondũ mamũikia thakame yake, aha, nĩo makorio.
wataitishwa. Watu hawa wakaerevuka, hawakumchukua haraka, wakaenda kwa Mungu wa Yona, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, twagũthaitha thakame ya mũndũ ũyũ ũkũhĩtĩirie ndĩkagĩe moko-inĩ maitũ.
Andũ acio magĩtuĩka ogĩ, matiamuoire na ihenya, magĩthiĩ kwĩ Ngai wa Jona, wakamwambia, tunakusihi, damu ya huyu mtu amekukosea isije mikononi mwetu. Oh yes, lekatalabagando. Yes,
Wacha nikwambie,
reke ngwĩre,
kule kwa maji
maĩ-inĩ rĩ,
Mungu alikuwa ametayarisha samaki, sio ya kumeza Yona, ya kumpeleka mahali pa kutafuta ufa.
Ngai nĩ aharĩrĩirie thamaki, ti ya kũmeria Jona, ya kũmũtwara handũ ha kũmathia ũthamaki.
Yona mathio thamaki,
Yona, tafuta ufalme,
wone wega. Biblia inasema akamezwa na akapelekwa kwa siku 3
Uone mazuri. Maandĩko makauga akĩmerio na agĩtwarwo thikũ 3
mpaka ufuoni
nginya kũrĩa mwena-inĩ wa Nineve.
wa Nineve. Mwambie jirani, Ngai ona no ahũthĩre thamaki.
Mungu anaweza tumia samaki.
Ngai ũĩ nginya kũrĩa Nineve. Thamaki ũĩ nginya kũrĩa Nineve.
Mungu anajua mahali Nineve iko.
Samaki anajua mahali Nineve iko.
Thamaki niwe kũrĩa Nineve ĩrĩ. Amen.
Ikamtapika Nineve
Ĩkĩmũtua Nineve
na hakuoga.
Na ndeogire.
Hakuoga.
Ndeogire.
Alianza hapo hapo
Ambĩrĩirie o hau hau Kũmathia ũthamaki.
kutafuta ufalme. Ufalme ni mapenzi ya Mungu ambayo lazima yatimie kupitia kwa mtu fulani.
Ũthamaki rĩ, wendi wa Ngai ũrĩa no nginya ũkinyanĩre
Kupitia kwa mtu.
Kũgerera kwĩ mũndũ mũna.
Sikia nikuambie, katika maisha yako kuna mapenzi ya ufalme wa Mungu.
Thikĩrĩria ngwĩre, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna wendi wa ũthamaki wa Ngai.
Every day of your life.
Kila siku ya maisha yako, ũngĩũkĩra rũcinĩ,
Ukiamuka asubuhi, ukianza maisha yako, kuna mapenzi ya Mungu ya ufalme wake lazima atimie kukupitia wewe.
ũkĩambĩrĩria mũtũrĩre waku, kwĩna wendi wa Ngai wa ũthamaki wake no nginya ũkinyanĩre kũgerera we.
Every day there is God's daily will.
Kila siku kuna mapenzi ya kila siku.
Sikia hii na ushike vizuri.
Thikĩrĩria no ũnyite wega.
O mũthenya nĩgũkoragwo na wendi wa Ngai waku.
O kila siku kuna mapenzi ya Mungu, Mapenzi ya Mungu yako.
Siku isiishe.
Mũthenya ndũgathire.
Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi wakati mwingine nilienda bank,
Mahinda mangĩ ngĩthiĩ bengi,
na nilipoenda bank pale Equity, kulikuwa asubuhi mapema,
rĩrĩa ndathire bengi harĩa Equity, kwarĩ rũcinĩ tene,
nikakuta Namba zimeandikwa pale kwa tera, nimechukua namba, lakini nikaona ni kama hazitumiwi, hakukuwa na watu wengi.
Ngĩkora namba ciandĩkĩtwo hau harĩ tera. Oya namba, ngĩoya namba, ngĩona ta itaratũmĩrwo, gũtiarĩ na andũ aingĩ.
So nikatoka kwa kiti ya nyuma na nikaketi kwa kiti ya mbele, nikangoja mama fulani.
Ngiuma gĩtĩ gĩa thutha ngĩikara gĩtĩ kĩa mbere.
Kabla sijatoka, mama mmoja akaniuliza, hapa kunafanyagwa vipi?
Itanauma rĩ, mũtumia ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ, gũkũ gwĩkagwo atĩa?
Nikamwambia umechukua karatasi?
Ngĩmwĩra ũũ, nĩwoya karatathi?
Akaniambia bado.
Akĩnjĩra bado.
Nikaenda pale nikafinya, nikamletea karatasi.
Ngĩthiĩ harĩa ngĩhihinya, ngĩmũrehera karatathi.
Tulipoketi dakika 2 nikaona ai, hii namba
Twaikara ndagĩka igĩrĩ ngĩmwĩra namba ici itirarũmĩrĩrwo.
hazifuatwi. Nikachomoka hapo nikaenda pale mbele na nikaketi chini.
Ngiuma hau ngĩthiĩ harĩa mbere ngĩikara thĩ.
Nilipoamka kwenda kwa kashia,
Gũkĩra thiĩ harĩ kacia rĩ, ngĩrora mũtumia ũrĩa, roho ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũkamũtige.
nikaangalia yule mama, roho ikaniambia usimwache. Nikamwambia kuja kaa hapa,
Ngĩmwĩra ũka ikara haha.
na mimi nikachomoka nikaenda kwa kashia, tukamalizana na kashia.
Na niĩ ngiuma ngĩthiĩ kũrĩ kacia, tũkĩrĩkania na kacia.
Kabla sijatoka nikamwambia huyo mama kuja
Itanauma rĩ, ngĩmwĩra ũka
simama hapa.
rũgama haha.
Nilipokuwa nataka kutoka akaniambia sikia, sijakuja hapa tena, Mungu akubariki.
Rĩrĩa ndathire kuma akĩnjĩra ndirĩ ndoka gũkũ rĩngĩ, Ngai akũrathime.
Na mimi nikachomoka na nikamalizana nikatoka nje.
Ngĩrĩkania ngiuma nja.
Let me tell you,
Reke ngwĩre,
gucemania Ngai niendaga mũtumia ũcio ndakone ũru,
Mungu alitaka huyo mama asione vibaya.
kwa sababu I had an opportunity
Nilikuwa na nafasi
ya kuwa Msamaria mwema in the opposite.
ya gũkorwo ndĩ Mũsamaria mwega katika kinyume.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nimuulize unatoa ngapi?
Na ndĩmũrie ũraruta cigana,
Na nimwambie mimi ni mchungaji nabii,
ndĩmwĩre niĩ ndĩ pastor mũnabii, nĩ hoyagĩra mbia.
ninaombeaga pesa. Mapenzi ya Mungu yametimia.
Wendi wa Ngai nĩ wakinyanĩra.
Huyo mama Mungu amemtoa nyumbani aje aibiwe.
Ũcio mũtumia Ngai amũrutire mũciĩ oke aiywo.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu,
There is God's daily will
kuna mapenzi ya Mungu ya kila siku
ambayo lazima utimize.
ũrĩa no nginya ũkinyanĩrie.
Yasipotimia, ufalme wa Mungu haujapatikana.
Maga gũkinyanĩra, ũthamaki wa Ngai nduonekanĩte.
Na kuna mapenzi ya Mungu ya maisha yako uliozaliwa.
Kwĩna wendi wa Ngai wa mũtũrĩre waku ũrĩa waciarirwo.
Kwĩna kĩndũ wokire kũhingia.
Kuna kitu ulikuja kufukisha.
Ha! Wa Steve, nĩ kũrĩ a specific will.
Kuna mapenzi sipesheri.
Hapa ni Yona, sio mwingine.
Haha nĩ Jona, ti mũndũ ũngĩ.
Akaenda Nineve.
Agĩthiĩ Nineve.
Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, o mũndũ nĩ arĩ wendi wa Ngai
Niwaambie watu wa Mungu, kila mtu ana mapenzi ya Mungu yale aliumbwa nayo.
ũrĩa ombanĩirio naguo.
Amen. Hallelujah.
Mwambie jirani, ũcio waga kũhinga.
Hiyo ikikosa kutimia, amen,
Oh, watuĩka atĩa?
utakuwa namna gani?
Oh.
Hallelujah.
O mũndũ nĩ aciarirwo na wendi mũna wa Ngai.
Kila mtu alizaliwa na mapenzi fulani ya Mungu.
Nĩ kũrĩ ũndũ nowe wĩ wika ũgatũma ũthamaki wa Ngai woneke ũndũ-inĩ.
Ni wewe peke yako utafanya ufalme wa Mungu uonekane katika jambo.
Aniambilie jirani, kuna kitu uliitiwa kufanya.
Ila ucio mũrĩre atĩ kwĩna kĩndũ weteirwo gwĩka.
Sasa utamaliza vizuri wakati mapenzi ya Mungu ama ufalme wa mbinguni umepatikana.
Rĩu rĩ, rĩu ũkũrĩkia wega mahinda marĩa wendi wa Ngai kana ihinda ĩrĩa ũthamaki wa Ngai wonekanĩte.
Tuulizane, kama Yona
Tũranie ta Jona.
hangepatikana.
Jona atangĩonekire rĩ, tũrĩkie na ũyũ.
Situmalize na hii. Kama Yona. Mwambie jirani wewe, sikiliza.
Angĩkorwo Jona, thikĩrĩria,
Kama Yona hangepatikana.
rĩu Jona ndonekire, korwo ndonekire, amen, korwo ndonekire nĩ andũ aya, akorwo ndonekire, nĩ mangĩarĩkirie wega.
Asifiwe Yesu. Kama hangepatikana na hawa ndugu hakupatikana, wangemaliza vizuri?
Oh yes, nĩ mangĩarĩkirie wega.
Wangemaliza vizuri? Asifiwe Yesu.
Amen.
Wangemaliza vizuri?
Nĩ mangĩarĩkirie wega.
Sasa ni nini kimekataza wamalize vizuri?
Nĩkĩ kĩagiria marĩkie wega?
Ni mapenzi ya Mungu haikutimia.
Nĩ wendi wa Ngai ũtanakinyanĩra.
Sio Yona.
Ti Jona.
Mungu hata hana haja na Yona.
Ngai ndarĩ na bata na Jona,
Ako na haja na mapenzi yake.
ena bata na wendi wake.
Shida Two, ni ya kwamba ilishikanishwa na Yona.
Thĩna nĩ nĩ wanyitithanĩtio Na Jona. Amen.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Ĩra jirani yaku nĩ kũrĩ ũthamaki wa Ngai ũnyitithanĩtio nawe.
Ambia jirani kuna ufalme wa Mungu umeshikamanishwa nawe.
Mimi nataka nikwambie leo, kuna sehemu ya ufalme wa mbinguni imeshikanishwa na wewe.
Kwenda ngwĩre ũũ, kwĩna gĩcunjĩ kĩa ũthamaki wa Ngai ũnyitithanĩtio nawe.
Ukitimiza hiyo, utamaliza vizuri.
Wakinyanĩria ũguo, Nĩ ũkũrĩkia wega. Amen.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Ah, Sasa that is why the Bible says, seek ye first
Ndio. Hivyo ndivyo maandiko yasema, tafuteni kwanza
the kingdom of God and its right way of doing things,
ufalme wa Mungu na njia iliyo nzuri ya kutenda mambo.
Its righteousness,
Hiyo ni haki.
And all the other things.
Na hayo mengine.
Ũthamaki wa Ngai woneka thĩinĩ wa ũndũ ũcio.
Ufalme wa Mungu ukipatikana katika jambo hilo,
Rĩu reke ngwĩre, nĩwe wĩthuragĩra kana nĩ ũkwenda kũrĩa.
nikwambie, ni wewe unajichagulia
Ndũĩ kuna watu wengine wanakimbisha kumaliza vizuri,
Kwĩna andũ angĩ mateng'eragia kũrĩkia wega, magatiga ũthamaki wa Ngai Ndũkinyanĩire.
wanaacha ufalme wa Mungu hautimii. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Mwathani agocwo.
Kuna watu wanakimbisha utajiri.
Kwĩna andũ marateng'eria ũtonga.
Reke ngwĩre ũmũthĩ, ona ũngĩkorwo wĩ mũbiacara ũhana atĩa,
Nikwambie leo, hata ukiwa wewe ni mfanyabiashara wa aina gani, huwezi kosa kwenda Nineve, uenende Tarshishi, Uwe na ushindi.
ndũngĩtiga gũthiĩ Nineve, ũthiĩ Tarshishi, ũhotane. Ah, Kuna mahali lazima usimamishe safari za maisha yako, mapenzi ya Jehova yatimie, yale uliyoshikanishwa nayo na mapenzi ya kila siku.
Amen. Kwĩ handũ no nginya ũrũgamie rũgendo rwa mũtũrĩre waku, mwendi wa Jehova nĩgetha ũkinyanĩre ũrĩa ũnyitithanĩtio naguo wa wendi wa Ngai wa o mũthenya.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, tafuta ufalme wa Mungu, tafuta ufalme wa Mungu, tafuta ufalme wa Mungu, upate kujua Bwana anataka nini.
Ngwenda ngwĩre ũmũthĩ, mathia ũthamaki wa Ngai, mathia ũthamaki wa Ngai, mathia ũthamaki wa Ngai, ũtuĩke wa kũmenya nĩkĩ Ngai arenda.
Don't push yourself to be a millionaire when you don't seek to know.
Usijisukumie kuwa milionea wakati utafuti kujua.
Wapendwa, wengine wenyu hapa muliitwa kwa kusudi fulani.
Angĩ anyu gũkũ nĩ mwetirwo Na ũndũ wa gĩtũmi kĩna.
Ha, Mwathani arogocwo.
Amen. Bwana asifiwe.
Tuiguithanie.
Tuelewane.
Every one of us has a kingdom that must be fulfilled.
Kila mmoja wetu ana ufalme Ule lazima utimizwe.
That is why Biblia inasema, Yesu aliwaambia mkiomba semeni hivi,
Hivyo ndivyo maandiko yasema. Jesu akiuga ũũ, mũkĩhoya mũkauga ũũ,
thy kingdom come
ufalme wako uje
and thy will be done here on earth as it is in heaven.
na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile ilivyo mbinguni.
Let me tell you, it doesn't matter how much you push yourself
Nikwambie, haijalishi vile unavyojisukuma kufanyika chochote, hauwezi kuwa chochote kwa sababu ya kile unachofanya.
to become anything. You don't become anything because of what you are doing. You become anything by fulfilling the kingdom.
Unafanyika kitu kwa kutimiza ufalme.
Seek the kingdom.
Utafute ufalme.
All the other things.
Mambo hayo mengine yote, niwaambie, na wasihi kutoka leo,
Reke ndĩmwĩre, ndamũthaitha kuma ũmũthĩ, tigai gwetha mĩwani,
wacheni kutafuta miwani, Tafuteni mfuko.
ethai kamondo. Na akorwo nĩ mũgwetha kamondo,
Iwapo mtautafuta mfuko,
ũkai kũrĩ mwene,
njoo na mje kwa mwenyewe, mumuulize, miwani iko ndani ya nini?
Mumuurie atĩrĩrĩ, mĩwani rĩ ĩ thĩinĩ wa kĩ? Amwĩre ĩ kamondoi
Awaambie iko ndani ya mfuko mfuko ya nyeusi, ili ukitafuta utafute mfuko,
ka mburaki, nĩgetha ũgĩetha Wethe kama- Ukitafuta miwani, you will forever not find it.
wona wacaria miwani, Hautaipata milele.
And this is what the people of the world is doing.
Na hivi ndivyo watu wa dunia wanavyofanya.
Siniambirie jirani, wewe tafuta ufalme.
Rũcio mũriganĩtie we mathi ũthamaki.
Tafuta ufalme.
Mathi ũthamaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
You are looking for your things many hours.
Unatafuta vitu vyako masaa mingi,
Yani 24 hours.
Kwa masaa 24
Ũrahũthĩra 23 and a half
unatumia 23 na nusu Gũcaria mbia.
kutafuta Na dakika 30 unatafuta ufalme.
Na dakika 30 Ũgacaria ũthamaki.
Let me say this as I conclude.
Niseme hivi nikimalizia.
The worth of your kingdom, or the worth of the kingdom of God,
Udhamana wa ufalme wa ule udhamana wa ufalme wa Mungu,
kiwango cha ufalme wa Mungu
mũigana wa ũthamaki wa Ngai
utakaoshika na mkono wako ni ule umepatikana ukitafuta.
ũrĩa ũkũnyita na guoko gwaku nĩ ũrĩa wonekanĩte Ũkĩmathia.
Ha?
Amen.
Wakorwo thamaki waku nĩ wa nuthu kilo.
Iwapo ufalme wako ni wa nusu kilo,
Haya, tukubaliane hivi.
Twĩtĩkanĩrie ũũ.
Kama unatafuta 30 minutes,
Angĩkorwo ũracaria ndagĩka mĩrongo ĩtatũ kutafuta ufalme wa Mungu dakika 30.
seeking the kingdom 30, na yule anatafuta the kingdom for 2,
Na ũrĩa ũngĩ ũracaria mathaa merĩ, Nĩ mũkũiganana.
mtatosana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, wewe uiganaine na ũthamaki ũrĩa wonekete.
Wewe umetoshana na ufalme ambao umepatikana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ũthamaki ũrĩa ũtaroneka,
Na ufalme ambao hauonekani
it is the one that has caused the storms.
Ni yule ambao umeletwa na mawimbi na gharika.
Mungu alitusaidia wakati tulikuwa na wazee tukasema hivi.
Ngai agĩtũteithia hĩndĩ ya athuri tũkiuga ũũ.
Some of our problems
Zingine za shida zetu Zimehusiana na wito wetu.
are related with our calling.
Amen.
Mathĩna mamwe tũragerera nĩ wĩto witũ.
Shida zingine tunazopitia Ni wito wetu.
Wetirwo wĩke ũna, no tiguo wĩka.
Uliitwa ufanye jambo fulani, Lakini haufanyi. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwambie jirani utamaliza vizuri.
Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ũkũrĩkia wega.
Na kumaliza kwako vizuri.
Na kũrĩkia gwaku wega.
It is in the kingdom.
Uko katika ufalme.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nothing will happen in your life that is away from the kingdom.
Hakuna kitakachotendeka kwa maisha yako kilicho nje ya ufalme.
Gũtirĩ kĩndũ gĩkũnyitwo nĩ moko maku gĩtarekereirio kuma kũ
Hakuna kitu kitashikwa na mikono yako ambacho hakijaachiliwa toka mbinguni.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Wakorwo mũtugo waku ũthamaki nĩ wa kerĩ,
Iwapo tabia yako ufalme ni wa pili,
if you have no priorities,
iwapo haujaweka kipaumbele,
you will see fire.
Utaona moto.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu, Utafute ufalme.
May you seek the kingdom. May you seek the kingdom.
Utafute ufalme.
Your life is in the kingdom.
Maisha yako yako katika ufalme.
Your wealth is in the kingdom.
Utajiri wako uko katika ufalme.
Your health is in the kingdom.
Afya yako iko katika ufalme.
Your finances in the kingdom.
Fedha zako ziko katika ufalme.
Your marriage is in the kingdom.
Ndoa yako iko katika ufalme.
Seek the kingdom first and its righteousness,
Tafuta ufalme kwanza na haki,
and all the other things will be added unto you.
na hayo mengine yote Utaongezewa.
So therefore, beloved, most of our problems
Hivyo wapendwa, nyingi za shida zetu zimehusiana
are related with not seeking the kingdom.
Kwa kutotafuta ufalme.
Ufalme ukipatikana, umebeba afya yako.
Uthamaki wonekana, Ukuĩte ũgima waku wa mwĩrĩ.
Ufalme ukipatikana, umebeba biashara yako.
Uthamaki wonekana, Ukuĩte biashara yaku. Amen.
Ufalme ukipatikana, tafuta wateja kwa ufalme.
Uthamaki wonekana, caria ateja Thĩinĩ wa ũthamaki.
Tafuta pesa kwa ufalme.
Caria mbia Thĩinĩ wa ũthamaki.
Tafuta mme mzuri na mke mzuri kwa ufalme.
Caria mũthuri mwega na mũtumia mwega Thĩinĩ wa ũthamaki. Amen.
Wacha kukimbia na dunia.
Tiga gũteng'erania na thĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Simamalizia na hii hadithi. Sisi juzi kama miezi kadhaa
Ithuĩ mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku,
tu, wacha niseme tumenunua kuku, tunalisha kuku.
Reke njuge nĩ tũgũrĩte ngũkũ na nĩ tũrarĩithia.
Tukanunua kuku wengi na tukasema sasa hawa wakitaga
Tũkĩgũra ngũkũ nyingĩ na tũkiuga ũũ, rĩu ici ciarekia matumbĩ
tutakuaga na mature kadhaa,
tutakuwa na tray cigana ũna, na tũgĩka mathabu
na tukafanya mahesabu is equals
na haha nĩguo cigũka kila siku
every day 10,000.
10,000. Ndio.
Tukasema
Tukiuga nĩguo.
Yes.
Ya.
Fanya my expenses.
Tũgĩka mĩbango.
Hapana, toa my expenses.
Toa matumizi.
Tukiorania atiriri, twaregete kumenya wĩra ũyũ tene nĩkĩ?
Tukaulizana, Kwa nini hatukujua kazi mapema na zamani?
Tukianjia gũcihe ndawa, aca, tukianjia gũcihe irio.
Tukaanza kuzipe chakula.
Cianina mweri na nuthu ĩrĩ rĩ,
Zilipomaliza mwezi moja mbili,
cikĩanjia gũikara irorete.
Zikaanza kuangaliana.
Tukĩrigwo nĩkĩ irorete thĩ.
Tukashindwa kwani zimeangalia chini.
Wazipi tukĩrĩkia thikũ cigana ũna rĩ, ngũkũ 8
Kuku 8
atirĩ.
Haziko.
Tukinina mweri ũngĩ ũmwe na nuthu tũkĩanjia gwetha ndawa.
Tukimaliza mwezi moja na nusu tukaanza kutafuta dawa.
No ithuĩ nĩ tũhotaga nginya kũgũra ndawa ĩrĩa the best.
Tunaweza kununua hata dawa ile iliyo bora.
Tũgĩcihe.
Tukaipatia.
Cikĩrĩkia kũnyua.
Zikamaliza kunywa.
Thutha wa wiki 3 tũgĩthiĩ gũcorora rĩ,
Baada ya majuma matatu kuangalia, bado zimeinama.
Tukĩrora irorete thĩ, ona itiraigua ndawa.
Tukaona Hata hasisikii dawa.
Ngĩra nyina Ndũng'ũ atĩrĩrĩ, niĩ kuma ũmũthĩ ndigacoka gũthiĩ nginya kĩaga-inĩ kĩu.
Nikamwambia mama Ndung'u, kutoka leo
Niĩ
sitaenda kwa nyumba zake.
Ndĩna mĩeri ĩno
Niko na miezi
na nĩ kĩaga gĩtirĩ taũni,
na haiko huko,
kĩa thutha wa nyũmba.
Iko hapo nyuma ya nyumba.
Mĩeri ĩno
Miezi 2.
Nĩ kĩrĩa kĩambire gũthũka nĩ mathabu.
Ni nini? Mahesabu ilianza kuharibika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, wacha nikwambie.
Ĩro ũcio mũriganĩtie reke ngwĩre.
Your destiny is not in what you think.
Hatima yako sio vile unafikiria.
Eh? Atĩ ngũthiĩ ngũre ng'ombe igĩrĩ cia ngiri magana merĩ merĩ,
Nitaenda nunue ng'ombe mbili za 200,000 mbili,
ĩmwe ĩirutage iria lita 35,
moja itoe maziwa lita 35,
igĩrĩ nĩ lita mĩrongo mũgwa, nyendie lita ĩmwe 70.
mbili ni lita 70, Niuze moja lita moja shilingi 70.
Ah, niĩ nĩ ndonjo nĩ ndonjoka.
Mimi nimeendelea, Niko mbele.
No ng'ombe ici rĩ, cirĩithagio o mũthenya, nĩ cia gũtunya Jumatano ya ushirika, nĩ cia gũtunya kiumia.
Lakini ng'ombe hawa zinalishwa kila siku, zimekunyang'anya Jumatano ya ushirika, Jumapili ya Sunday.
Ona nĩ ũrathiaga kuona andũ rĩu ndwĩkaga atĩa? Njĩrĩra jirani, iria rĩu
Ambia jirani, hiyo maziwa
ũkarĩonera CCTV-inĩ
utaionea kwa CCTV Na Viusasa.
na Viusasa. Unajua tulikuwa tumenunua kuku nyingi.
Nĩ tũgũrĩte ngũkũ nyingĩ.
Sitaki kukwambia imebaki ngapi.
Ndigũkwenda gũkwĩra itigarĩte cigana.
Hata moyo wangu sasa sio kuuza.
Ona ngoro yakwa rĩu ti kwendia.
Mimi nataka zinone nichinje.
Ngwenda cinore thĩnje.
Mimi mambo ya mayai kuisha.
Maũndũ ũhoro wa matumbĩ nĩ wathirire.
Mambo ya mayai, by the way, hata zile zimekufa ni miera. Jogoo ndio imebaki.
Miera nĩ ĩkuĩte, jogoo nĩcio itigarĩte.
Jogoo ndio tigaru.
Jogoo wamebaki.
Shaitani ni mũru, shaitani.
Shetani mbaya ashindwe.
Ile irekagia gũtirĩ.
Zile zinaleta mayai hakuna.
Ngiriko o mũthenya.
10,000 kila siku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha nikwambie, our destiny it is not in what you think.
Reke ngwĩre, hatima yetu Sio haiko kwa kile unachofikiria.
Ufalme wa Mungu ukipatikana.
Uthamaki wa Ngai wonekana.
Let me tell you today, it is the kingdom of God that carries your destiny.
Nikwambie leo, ni ufalme wa Mungu Umebeba hatima yako.
It is the kingdom of God.
Ni ufalme wa Mungu.
Usiache ufalme ukatafute pesa, haitapatikana.
Ndugatigane na ũthamaki ugacarie mbia, Itikuonekana.
Na ndukoe ngũkũ makĩria ma Ngai.
Na usichukue kuku Zaidi ya Mungu.
Ndirauga nĩguo tũrekĩte.
Sisemi ndivyo tulikuwa tumefanya.
Unajua, kulikuwa na mnyama mwingine alikuwa anaitwa Desi.
Nĩũĩ, Kwarĩ na nyamũ ĩngĩ yetagwo Desi.
Kulingana na vile pesa ilikuwa inakuja,
Kũringana na ũrĩa mbia ciokaga, Nĩ twatarire hamwe na pastor.
tulihesabu na mbao. Baada ya miezi 8, mimi nilikuwa na eka 5 ya shamba
Thutha wa mĩeri 8, ndarĩ na ĩka 5 cia mũgũnda.
Na nimejenga nyumba mbili za ghorofa.
Na nyũmba igĩrĩ cia ngoroba ngakorwo njakĩte.
Mieri 8 ĩgĩkata, no mweri wa kerĩ ũgĩthira,
Miezi 8 ikiisha, lakini mwezi wa pili ukiisha,
nginya kĩrĩa ndatwarĩte kuo
hata kile nilikuwa nimepeleka huko ikazama.
Ambie jirani, wacha nikwambie, ufalme wa Baba ndio umebeba hatima yako, sio pesa.
Ũthamaki wa Ithe witũ nĩguo kuĩte ũkinyanĩru waku, Ti mbia.
Wacha kuweka pesa kwa moyo, weka ufalme kwa moyo.
Tiga kũiga mbia ngoro-inĩ, Iga ũthamaki ngoro-inĩ. Oh yes.
Tiga gwĩciria nĩ wĩra ũcio ũrutaga.
Usifikirie ni hiyo kazi unayofanya.
Rekereria Ngai hanini.
Achilia Mungu kidogo.
Tiganana na kĩo kĩu ũreciria wĩ nakĩo.
Achana na kile unafikiria uko nacho.
Kĩo gĩa 28 hours.
Ile bidii yako ya masaa 8.
Kĩo kĩa mathaa 28.
Ile bidii ya masaa 24.
Rĩu no njogoo ndigaru. Awa macio tũkũrĩa ĩ. Cio nĩ cia Dithemba.
Hizo ni za Disemba.
Biacara nĩ tũrambire gũtigana nayo.
Biashara tuliachana nayo kwanza.
Na tũrarĩ atongu.
Tulikuwa matajiri.
Tũrekĩte mathabu tũgatonga.
Tulikuwa tumefanya mahesabu tukatajirika.
Inamia ũthiũ waku mwĩre Ngai ũthamaki waku nĩguo ũkuĩte ũtonga wakwa.
Inamisha uso wako mwambie Mungu, ufalme wako umebeba utajiri wangu.
Ũthamaki waku nĩguo ũkuĩte, ufalme wako umebeba utajiri wangu.
Ndio Baba Mungu.
Nitamaliza vizuri kupitia kwa ufalme wako.
Nĩngũrĩkia wega kũgerera ũthamaki waku.
Ninatangaza katika jina la Yesu.
Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Simalizi vizuri kwa bidii yangu.
Ndirarĩkia wega nĩ kwĩ gwakwa.
I am finishing well through the seeking of the kingdom.
Ninamalizia vyema kupitia kutafuta ufalme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Katika jina la Yesu. Ninakataa kuibiwa na mbinu za kipepo.
Nĩndarega kũiywo nĩ mĩbango ya nduma.
Natangaza maisha yangu haiko kwa hii biashara, haiko kwa hii pesa.
Nĩndarega mũtũrĩre wakwa ndũrĩ thĩinĩ wa biashara, ndũrĩ thĩinĩ wa mbia.
Natangaza siku ya leo, I will seek your kingdom and its righteousness.
Ndaria mũthenya wa ũmũthĩ, nitautafuta ufalme wako na haki yake, na hapo ndipo pesa zangu ziko.
That is where my money is. In the name of Jesus, I seek your kingdom because of my health.
Kwa jina la Yesu. Na utafuta ufalme wako kwa sababu ya afya yangu, na utafuta ufalme wako kwa sababu ya watoto wangu, na utafuta ufalme wangu wako kwa sababu ya mke wangu.
I seek your kingdom because of my children. I seek your kingdom because of my life. Lord, I declare today, every other thing will be added to me when the kingdom is found.
Natangaza siku ya leo, kila vitu vingine vyovyote nitaongezewa wakati ufalme umepatikana.
Lord, help me to seek your kingdom that carry my health.
Bwana Mungu, nisaidie niutafuta ufalme wako ambao umebeba afya yangu.
Help me to seek that kingdom that carries my money.
Nisaidie niutafuta ufalme ambao umebeba pesa zangu.
Oh Lord, I pray, help me to seek the kingdom that carries this ministry.
Baba, ninaomba niutafuta ufalme ambao umebeba hatima yangu. Ripashamalalabu.
Yes, in the name of Jesus, may the kingdom be found.
Kwa jina la Yesu. Na ufalme upatikane, ufalme ubebao hatima yako, ufalme ambao umebeba kumaliza kwako vizuri, ufalme ambao umebeba afya yako, ufalme ambao umebeba pesa zako.
The kingdom that carry your destiny. The kingdom that carry your finishing well. The kingdom that carry your health. The kingdom that carry your money. The kingdom that carry your